Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake, Allah humkubalia maombi pale atakapokutana na ule wakati ambao umezungumzwa ni wakati wa kukubaliwa dua. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, leo tutazungumzia kuhusu masikitiko makubwa yaliyoko duniani kwa kila Muislamu yule anayejitambua kuhusu kupigwa, kuuliwa, kunyanyaswa na kuonewa kwa Waislamu wenzetu waliokuwa katika nchi ya Palestina. Ndugu zangu, yatakiwa tufahamu ya kwamba jambo la kwanza, hii ndiyo sunna. Kila Muislamu anatakiwa afahamu kwamba Uislamu, nguvu ya Uislamu, ushindi wa Uislamu haupatikani kwa wepesi. Watu hupitia misukosuko na mitihani mbalimbali, ndipo watu wakafika kwenye ushindi. Hii yote ni dalili ya kwamba sasa watu wanaelekea katika ushindi, lakini kwa sharti mpaka tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka tuwe wamoja, mpaka tushikamane, kwa sababu kule kupata misukosuko na mitihani, hayo ndiyo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, inna Allaha idha ahabba abdu ibtala. Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda watu huwapa mitihani. Kile kitendo cha kupewa mitihani, basi jua kwamba wewe unapendwa na Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala huko unakokwenda atakwenda kukupa mazuri, lakini mpaka usubiri, mpaka umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ubaki katika msimamo. Sisi tumekuwa tukishangazwa na kuona ya kwamba wale wanaoitwa ni ulimwengu wa Kiislamu, pale yanapotokea matatizo kama haya, wao wananyamaza, licha ya kwenda kusaidia, hata kuzungumza hawazungumzi. Wale tunaowaita makafiri, pamoja na ukafiri wao, pamoja na unafiki wao, lakini wao husimama wakatetea, japo kiunafiki, lakini husimama wakasema. Wale wanaoitwa Waislamu wako wapi katika dunia hii? Imekuwa ni kawaida ya Uislamu, na hapa ndipo sisi tunapokosa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kukimbilia kuwatizama wale wanaouawa na kupigwa, wapo ambao wala hawapigwi wala kuuawa, lakini wanadhuriwa. Leo tumefika mahali dunia hii tulionayo, wakati huu tulionao, bado ziko nchi ambazo ni masikini, ambazo mpaka leo watu wanachangishana umeme katika misikiti, watu wanachangishana maji katika misikiti. Ukitizama walimu na maimamu katika misikiti, mpaka nguo zao zimetoboka, mahali pa kuishi ni tabu, misahafu watu mpaka waombe, majuzuu mpaka watu wasaidiwe, visima mpaka watu wasaidiwe. Huu unaoitwa ulimwengu wa Kiislamu uko wapi? Na bahati nzuri Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na dua mbalimbali zilizoombwa na mitume mbalimbali juu ya hizi nchi za Kiislamu, wao ndio matajiri duniani. Wangeliweza kutoa pesa zao wakausimamisha Uislamu, Uislamu ukasimama. Lakini leo ikiwa wameshindwa hata kusaidia watu misikitini na majuzuu na mishahara ya walimu na maji na umeme, kweli wataweza kwenda kupigana vita watu hawa kweli? Kwa sababu walichokiweka mbele ni maslahi ya maisha yao ya kidunia. Wanaona kwamba mimi nikifanya hili nitamuudhi huyu, mimi nikifanya hili nitamuudhi huyu. Kwa hiyo wao wako tayari kuwafurahisha makafiri, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alishatuambia hawatoridhika Mayahudi na Manaswara hata tattabia millatahum, mpaka mufike mahali mfuate mila zao. Ndio maana leo hizo nchi zinazoitwa za Kiislamu, wao ndio wamekuwa wadhamini wakubwa wa mipira, wadhamini wakubwa wa mziki, ndio wenye kujenga majumba ya kifahari kwa kushindana marefu marefu. Nini? Wao wanataka kufurahisha ulimwengu wa kikafiri badala ya wao kuangalia Waislamu wenzao na matatizo yao. Ndugu zangu katika imani, hatuwezi kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia nyepesi kama sisi tunavyofahamu au tunavyofikiria. Pale tunapowaona watu tunawataja kwa majina, Omar bin Khattab radhiyallahu anhu, au tukawataja maswahaba radhiyallahu anhuma, au tukataja hawa watu hawakuridhiwa na Allah, hawa watu hawakutabiriwa pepo wakiwa duniani kiwepesi wepesi. Hawa watu.
Hawa watu walipigwa, hawa watu waliuliwa, hawa watu walifukuzwa, hawa watu waliacha miji yao, hawa watu waliacha familia zao, hawa watu walipoteza mali zao, walikuwa tayari kusimama na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Je, sisi tuko tayari? Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza katika Suratul Baqara anatuambia, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hivi mwadhani itakuwa wepesi kwenu kwenda katika pepo kama walivyoingia watu waliokuwa kabla yenu bila kupitia ile misukosuko walioipitia wao? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia masathum albasau wadharrau wazulzilu, watu hawa walikutana na madhara, walikutana na tabu, walikutana na mitikisiko, walikutana na mitihani mingi sana. Hata yakula rasulu walladhina amanu maahu mataa nasrullah, mpaka walifika mahali mtume pamoja na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala walifikia kusema iko wapi nusra ya Allah? Allah akawajibu ala inna nasrullahi alqarib, msiwe na wasiwasi, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu sana. Lakini watu walikuwa na msimamo. Sisi Waislamu siku zote Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa ndio viongozi, ametujalia kuwa ndio wajuu, ametujalia kuwa ndio watawala. Angalia mahali popote utakapopaona hapa pametawaliwa na Muislamu au Kiislamu, utaona ni tofauti kabisa. Lakini tatizo tunao sisi Waislamu wenyewe. Muislamu leo nenda tu katika ofisi anayeitwa Muislamu ni kijimeneja tu au ni kisekretari tu, ukifika mfuate tu, bwana mimi naitwa Saidi, bwana mimi Muislamu mwenzako nilikuwa nataka bwana hapo usilete Uislamu. Tayari yeye anakufukuza kama kwamba ile kazi yeye amesaidiwa, kama ni kitu ambacho yani anakuwa hajiamini. Hivi ndivyo kila Muislamu alivyo, kutoka wale waliokuwa katika ufalme mpaka walioajiriwa. Yani mtu akikaa tu kwenye kiti yeye ni Muislamu, hawezi kujivunia Uislamu wake na wala hawezi kutoa msaada kwa kuwa yeye ni Muislamu. Halipo hilo kwa Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wala tahinu, msijilegeze nyinyi Waislamu, wala tahzanu, wala msihuzunike, msijiweke watu wa huzuni. Wa antumul a'launa, nyinyi ndio wajuu, nyinyi ndio watawala, nyinyi ndio viongozi, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, ikiwa mtakuwa ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Je, si tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Kama tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mbona matendo yetu ni tofauti? Leo Muislamu hayuko tayari kusimama na mali yake na nafsi yake kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tutegemee nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ije kwa karibu. Haitopatikana nusra ya Allah mpaka kwanza Waislamu wainusuru dini ya Allah, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtainusuru dini yake basi na Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. Namna gani kunusuru dini ya Allah? Ni kujitolea mali yetu na nafsi zetu kwa ajili ya kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya mambo hayo kwa ikhlasi, sio kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ausimamishe na kuupa nguvu Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala audidimize na kuondoa ukafiri katika dunia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.